We, siku hizi kumekuwa kubaya watu wangu, yaani watu wana act umaraya life life. So kuna huyu dem anaitwa HANNAH BENTA, najua watu wengi wanamjua especially pale kwa TikTok. Msichana ako na followers wengi, anaenda kupiga 1 million, okay? So HANNAH BENTA nimemjua way back, yani hata kama hana followers wengi. So kalife kake kidogo na kajua especially kama penzi. Alafu kuna huyu jamaa mwingine anaitwa Captain Sammir. Captain Sammir na yeye ni jamaa mwenye anapenda wanawake. Ule jamaa anapenda wanawake sana. Alafu sasa kuna msichana mwingine anaitwa Nancy in that picture, na kuna msichana mwingine anaitwa Sabrina. Okay? Hao wote watatu, Nancy na HANNAH BENTA na Sabrina, wamekuwa magirlfriend wa Captain Sammir, na hao wote wamekuwa magirlfriend wa Captain Sammir, ili hali hata mtu anajua Captain Sammir ako na huyu na ako na huyu, yani wako, they are in the picture, they don't care. So hii ni nini ilianzanga? This Captain Sammir anakaanga US, ni mwanaume mwenye ako na pesa, okay? Mwanaume ako na tupesa twake. So akapatanga msichana anaitwa Nancy, akakuwa ni girlfriend yake, akakuwa anamspoil, anamtumia pesa hapa na hapa. So na huyu Captain Sammir alionekana kumpenda. So all of a sudden akapatana na sasa huyu msichana anaitwa HANNAH BENTA. HANNAH BENTA ni kalikuwa tu ka celebrity fulani hivi pale TikTok, okay? And watu wengi walikuwa wanampenda. So HANNAH BENTA akapatana na huyu jamaa anaitwa Captain Sammir. Captain Sammir akaanza kumpatia magift pale live on TikTok. Alafu sasa ikafika mahali Captain Sammir akamwambia anampenda. Okay? So venye alimpenda akaanza kumspoil. Akamwambia, babe, nataka ubadilishe hiyo TV yako. Babe, nataka uhame kwa hiyo nyumba uende nyumba mzuri Kilimani. Babe, nataka ubadilishe hiyo fridge yako. Si fridge. Fridge alikuwa na fridge kubwa. Alikuwa amenunuliwa na jamaa mwingine anaitwa Kisii Prince. Ha? Anataka ubadilishe hiyo kiti, yani vitu za nyumba, okay? So akamtumia pesa. Na alimtumia pesa mingi. Nilisikia akifanya hesabu, alisema kuwa amepata more than 2 million za huyo mwanaume, za kutengeneza nyumba tu peke yake, si za mambo mengine, za kutengeneza tu nyumba tu peke yake, kufurnish nyumba 2 million, okay? Aya. Kutoka hapo msichana wa wenyewe shopping, yani anapewa 50K go and shopping. Sometimes unaona anafanya mpaka shopping ya 80K HANNAH BENTA, okay? So wakakuwa kwa picture, wanajuana. Nancy anajua HANNAH BENTA ako na Captain Sammir, na HANNAH BENTA anajua kuwa Nancy yuko na Captain Sammir, na akawafanya kuwa wakuwe hata wanaenda kutembeleana, okay? Wakakuwa wanaenda kutembeleana, wakakuwa wako in good relationship. Hapo ndio tunasemanga ni wake wenza ama ni nini hiyo? Ama ni ma co-wives. I think ni co-wives, mimi sijui hapo. So wakakuwa hata wanatembeleana. Haya. Kutoka hapo huyu Nancy nani HANNAH BENTA wakaenda wakakosana na huyu jamaa. Kwa huyu jamaa alikuwa ananyonga na HANNAH BENTA. Okay? Alafu sasa ile time walikosana, ndio sasa wakawa wamekosana kabisa, akamwanikanga. Akaanika HANNAH BENTA akinyonga. Okay? Na yeye mwenyewe huwezi msikia, labda anamuuliza tu, hey babe, kwani unagonga nini? Ai, ni hiyo ni nini unagonga na nguvu hivyo? Na msichana, hey, hey, hey. Aya, kutoka hapo my friend, nani HANNAH BENTA wakakosana na Captain Sammir. Na wakokuwa wamekosana, hata hawakuwa wanaongeleshana, hungemuona kwa life ya huyu ama kwa life ya huyu mwingine. So Captain Sammir sasa wakabaki na Nancy. Venye walikaa na Nancy wakakuja wakakosana. That time yenye walikosana, Captain Sammir alikuwa karibu kukuja Kenya. So akajua sasa hapa tumekosana na Nancy, nitatafuta msichana mwingine. Ndio sasa alitafuta huyu msichana anaitwa Sabrina. Yeye mwenyewe amesema kuwa Akipita tu kwa life hivi, akaona huyu msichana pale ana dance, akaona matako kubwa, lakini akaona msichana ako na uso ni mrembo, lakini akaona hana akili, akajua it's the high time nitumie huyu msichana. And that how alichukua huyo msichana na kumtumia vibaya, okay? 'Cause alikuwa akuje Kenya. Na huyu msichana akamwambia, you know what, nilikuwa na girlfriend, na girlfriend yenye nilikuwa naye tulikosana, lakini I still love her, so nataka mkuwe wawili. Okay? So vyenye alikuja Kenya akakuwa asharudisha ile friendship yake na HANNAH BENTA. Naye HANNAH BENTA anaitangwa Birikimo Mkora na Sidi. Kumbe ni kabirikimo mkora ka ukweli. Akajua jamaa anakuja Kenya, jamaa ako na mapesa, ako na madora. Akajua hapa hata kama alinianika, hapa lazima nikuamilie. HANNAH BENTA akakuamilia watu wangu. HANNAH BENTA akakuamilia pale. Wakaenda mpaka ushago. Na saa hizo wako yeye na Sabrina na Captain Sammir, yani watatu. Mwanaume mmoja, wanawake wawili, wanadinyana watu wangu, wanakulana, wako pamoja. Wakaenda mpaka ushago wakakaa, wakatoka sijui wakaenda Mombasa, wakakaa wakiwa tu watatu, okay? And huyu msichana anaitwa Sabrina anasema kuwa walikuwa hata wanalala kitanda moja wakiwa tu hivyo watatu. So kutoka hapo ikasemekana kuwa huyu msichana Sabrina, huyu Captain Sammir alikuwa anataka kuwapeleka vacation, that is Dubai. But huyu msichana akakuwa hana birth certificate na hakuwa na passport. So unajua ukienda kuchukua passport lazima ukuwe na birth certificate. So ile wakati wa kutafuta birth certificate na kunini kwenda kutengeneza passport, time ikakuwa it's out. So hawange travel na yeye. Aya. So Captain Sammir ikabidi tu a travel na HANNAH BENTA tu peke yake moja kwa moja mpaka Dubai. Venye walifika Dubai, huyo msichana Captain Sammir akakuja kwa mtandao akasema kuwa sisi hakutu kutravel naye cause hakuwa na birth certificate, na kabla tupate hiyo birth certificate ilitake siku mingi, so tukakuwa hatuna time ya passport, kutengenezewa passport. Okay, ikaishia hapo. So ule msichana ni kama alisikia vibaya. Venye alisikia vibaya, kumbe alienda naye akatafuta ex wake. Akamwambia kuja, nataka tuongee. Kumbe naye alikuwa mjanja, alikuwa anataka sasa Sabrina alikuwa anataka nani asikie vibaya, Captain Sammir asikie vibaya. Okay? So alienda akamchukua ex wake. Na kwa alijua ex wake alikuwa anampenda, ati hata akimuita hatakataa. Okay? Huyo ex wake, ex wa Sabrina anaitwa Culture. So Culture naye alikuwa na girlfriend yake. Okay? So akaacha ule girlfriend yake akaenda kwa Sabrina. Na huyu girlfriend ya huyo Culture sasa mwenye anaenda kwa Sabrina, amesema kuwa yeye huyu jamaa hata alimtoaga ushago. Wakakuja akaenda akakaa na marafiki huko, yani wa huyu msichana. Akakuwa anamsaidia pesa za kulipa nyumba. Anasema kuwa amemlipia mpaka Airbnb. Anakaa kwa Airbnb yenye huyu msichana analipa. Okay? So kukakaa waka move in. Kumove in na wamenunua vitu za nyumba na kila kitu. Huyu Culture akapigiwa simu na ex wake. So akaenda sasa kwa ex wake. Kuenda kwa ex, sasa si ndio sasa ule ex akaonekana kwa mtandao, watu wangu. Huyu Sabrina anamchukua video, wanajichukua video, wanaingia live wakikisiana, ndio Captain Sammir asikie vibaya. Na saa hizo Captain Sammir yuko wapi? Yuko Dubai. Okay? So Captain Sammir akaongea akasema kuwa okay, mimi nilikupenda lakini ulikuwa unanuka. Akamwambia ulikuwa unanuka vibaya sana. So si ni ile sasa mauchungu. So naye Culture kwake kukaharibika. Si Culture saizi uko na Sabrina. Okay? Na sasa wako na yeye kwake kwa Sabrina kuza anataka Captain Sammir afeel vibaya. Naye girlfriend wa Culture mwenye sasa walikuwa wanakaa naye pamoja, akaenda akajua sasa huyu ameenda ni siku ya kwanza hajarudi. Siku ya pili msichana aliamuka akaharibu kila kitu kwa nyumba.
Akakatakata viti, akaharibu fridge, akaharibu sahani, kila kitu akavunjavunja. Okay? So ule Culture si ako tu kwa Sabrina, akakaa kule kama siku mbili tatu. Ile time yenye alirudi kule nyumbani anafikiria ati anampata girlfriend yake yuko sawa. Venye alifungua tu mlango hivi, because alikuwa na kifunguo, that is the key ya mlango. Venye aliingia alipata kila kitu kimevunjavunjwa na huo sasa girlfriend yake, na hakumpata pale. So akaenda akamuita Sabrina, akamuita watu wengine pale, marafiki wa Sabrina wakaenda kwake. So wakaingia, alafu wakasema huyo girlfriend aliharibu kila kitu pale kwa nyumba. So alikuwa in very very pain kuona sasa venye huyo girlfriend ameharibu kila kitu, na alikuwa amebeba TV na alikuwa amebeba na laptop na vitu zake, manguo zake na kila kitu. So guys, ndio nasema we, kwani watu huwa wana act aje? Yani ni usherati, usherati tupu. Lakini Hannah Benta manze, huyo msichana amenistua. Na unajua huyu msichana ndio maana huwa hata hafanyi kazi. Unaona like ako na almost 1 million, lakini hana brand yeyote huwa anawaadvertisia kazi. Angalia TikTokers wengi wenye wako from 200 kwenda juu, wale watu wako na brands mingi sana huwa wana advertisia kazi, lakini Hannah Benta hana hata moja. Anashidaga kazi yake ni kukula wanaume, especially wenye wako US. Kuna jamaa, huyu jamaa anaitwa Kisii Prince. Kisii Prince alikuwa anampenda sana Hannah Benta, but akakuja Kenya akampata, kumbe Hannah Benta alikuwa anamcheat na jamaa mwingine anaitwa Steve, na huyo jamaa anaitwa Steve pia yuko US. Okay? Na saa hizo this Kisii Prince alikuwa ashamtumia pesa ya fridge, ile fridge kubwa double door. Ah? Hata si kumtumia, alituma mtu aende anunue, alafu akampelekea a surprise. Fridge, double fridge. Okay? Double door, ya double door. Aya. Kutoka hapo huyo Kisii Prince alisema kuwa alikuwa amemtumia like 600K pesa zenye alikuwa amemtumia Hannah Benta. Acha afike kwa ground apate anachitiwa na mtu mwingine. Ati alikuwa anamuona hivi anasikia kutapika. That guy even hajawahi ongea mambo yake tena. Yani hizo stories ziliishia hapo. We, nakwambia huku nje watu wako na mambo. Huku nje watu wako na mambo. So niambie, Hannah Benta wanakulana na huyu mwanaume na huyu msichana bado yuko hapo. Na huyu msichana bado wanakulana na huyu Hannah Benta bado wako hapo. Usherati watu wangu, usherati mjini. Watu wamekuwa washerati sana. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Anyway guys, hayanihusu hayo, ni udaku tu. Kuwe na wakati mwema. See you in the next video. Bye bye and take care.